Naitwa Mohamed Ramadhani Chunga, ni mjumbe katika kamati ya lishe ya manispaa ya Kinondoni, nikiwa nawakilisha kitengo cha dini kwa upande wa Waislamu. Na ninachotaka kuzungumza hapa ni kuhusu swala la lishe. Baadhi yetu katika jamii wanaona ni jambo dogo, lakini kwa ukweli na uhalisia lishe ni uhai kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa liwe chukuliwe kipaumbele cha aina yake, kwa sababu huo ndio tunaweza kusema ndio uhai wa taifa. Sasa swala la watoto kwa mfano kupata chakula shuleni ni swala nyeti, kwa sababu lishe inamwezesha mtoto kuactivate brain yake, akawa alert kusikiliza masomo vizuri kama ameshiba. Huwezi kumsomesha mtoto mwenye njaa akaelewa. Hakuna mwalimu mzuri anaweza kumsomesha mtoto mwenye njaa alafu huyo mtoto akawa na uwezo mzuri wa kuelewa na akafanya mitihani yake vizuri. Kwa hiyo tusiwaandae watoto wetu waferi, tuandae watoto wetu wafaulu kwa kuwapa chakula kinachostahiki pale wanapokuwa shuleni. Hili ni jambo muhimu, na wazazi waone ile responsibility yao, waone wajibu wao kwa watoto wao. Si swala la kuvizia tu kama kungoja labda serikali itafanya hivi. Serikali ina mambo mengi ya kufanya, ina mizigo mikubwa sana ya kubeba, hospitali, mabarabara na kila kitu. Lakini ili swala la watoto kupata chakula shuleni, wazazi lazima tuwajibike kwa 100%. Si swala la kudojidoji, hili ni dhambi. Kukimbia wajibu ni dhambi. Lazima kila mmoja aone hilo kwamba hiyo ni dhambi kukimbia wajibu wake. Tuhakikishe kwamba watoto wanakula, na tutakuwa tunawasaidia walimu, kazi yao inakuwa nyepesi kwa sababu anamfundisha mtoto ambaye anasikiliza kwa umakini. Otherwise tutaona walimu wote hawajui kwa sababu watoto wanakuwa hawaelewi. Reason ni chakula. Hilo ndio jambo ambalo nataka message ifike kwa wananchi wetu, na sio ni sababu sisi kwa nini tushindwe. Hatuna sababu ya kushindwa, ni swala la kutokuwa na dhamira. Dhamira tu ndio tatizo letu, kwa sababu mtu anaweza kwenda kununua bia akanunua shilingi 1000. Bei shilingi ngapi jamani? Mimi sijui bia shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 2000. Alafu kutoa shilingi 1000 mtoto wako akala, unaona tabu, ambaye ndiye anaweza kuja kuwa mlezi wako baadaye. Ndiyo, huwezi kuwa na mtoto unamtegemea atakuwa mlezi wakati wewe hujamwandaa kumfanya awe mlezi wako. Yaani umwandae mtoto wako awe mlezi wako. It is your duty. Otherwise wewe utakuja kuteseka. Hiyo uzembe unaofanya sasa lazima utauvuna tu. Utavuna kwa sababu watoto wako watakuwa hawana uwezo, hawakusoma, hawana chochote, wanaishia kwenda kwenye mambo ya hovyo hovyo. Watakusaidiaje sasa? Utateseka. Kwa hiyo andaa future yako kwa kuwaandaa watoto wawe watoto wenye uwezo katika maisha yao, and especially from school.
Lishe ni jukumu yetu wote, na inafaa tukifanya kazi hii kwa pamoja, na hiyo ndio sababu kama shirika la mpango wa chakula duniani WFP tumeungana na wilaya ya Kinondoni ili kuwezesha kazi ifanyike ya kuwafunza wananchi katika kata ya jamii kwa mambo ya lishe. Na kwa hiyo tukaweza kutengeneza bango kitita ambalo ndio hili, ambalo litasaidia wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii kuweza kufanya masomo kwa jamii katika jamii. Na pia mganga mkuu ameongea juu ya lishe na kutumia chakula cha uhalisia cha Tanzania na kwenye tunatokea, na kwa hayo tumetengeneza pia bango kitita ambayo inaonyesha chakula mbalimbali na vile tunaweza kuvichanganya ili kupata chakula ambacho kinaweza kutupatia virutubisho ambavyo tunahitaji. Kwa kweli hii ndio mara ya kwanza tunaungana na wilaya hii, sio ya mwisho. Nikuhakikishie kuwa mpango wa chakula duniani una mkakati wa lishe ambao unafanyika katika nchi nzima, na kwa hivyo kwa sababu ya hayo uhusiano wetu utaendelea, na kwa hivyo hii ndio mwanzo wa huo muungano. Maelezo ambayo yapo Pia kuna picha ambazo wanaweza tumia. Kwa hivyo utaona atapata picha ya viashiria ambazo atatumia na pia na maelekezo yake hapa nyuma, ili anapoelekeza wana jamii wanaona wenyewe na yeye ana maelekezo yake hapa nyuma. Poleni, Kiswahili changu kina sita sita, lakini kazi iendelee.
Vyote vya uhitajika kufanya kuhusiana na lishe hatujakosa kikao hata kimoja. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi nzuri, naomba mjipige makofi wote kwa pamoja. Kazi nzuri sana. Kubwa zaidi na kushukuru sana mratibu wa lishe kutoka WFP Juliana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kama WFP na kwa kuja kwenye kikao chetu hiki cha lishe kwa ujumla na wajumbe wote ambao inachanganya wafanyakazi wa serikali pia na mjumbe kutoka kwa wananchi Mzee Chunga yuko pale. Kwa naomba tu tufikie salamu zetu kwa mkuu wenu kwamba nashukuru kwa ushirikiano. Asanteni sana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa sana sisi kwetu kwamba mmeshuka chini kwa wananchi kabisa ambao sisi tunafanya kazi kila siku. Huku ndio chini kabisa kwenye grassroots level. Hawa watendaji wetu wa kata ndio wanafanya kazi watendaji wa mtaa kule chini. Kwa hiyo wanakutana kabisa na wananchi na wale ambao wanataka wapate lishe, wawe bora, waweze kuwa wafanyakazi wazuri, waweze kuwa na akili imekaa sawa sawa, ili ile theme ya Mheshimiwa Rais kazi iendelee kweli kwa ufasaha. Kwa ufasaha. Kwa hiyo WFP asanteni sana, tuwapige makofi kwa kuhudhuria. Kwa hiyo naomba tufikie salamu. Tumeyapokea vibango vitita hivi ambavyo mimi nimeona kwamba ni content kubwa sana kwetu. Yaani ni maudhui ambayo ni ya msingi sana. Nimesikia wenzangu wanaomba kupata training hapa kwenye kikao hiki, na kwa hii kwa kweli ni kama vile tunawapelekea training huko waliko. Maana itakiwa haya ambayo kwenye bango kitita ndio yafundisha kwenye training sasa ufahamu mambo ya lishe sisi kama watendaji. Lakini umeturahisishia kwamba sasa bango kitita hili ambalo limefanyia utafiti mzuri kwa lugha rahisi, hata picha ni vyakula ambavyo vinaonekana ni vya nchini kwetu hapa hapa. Sijaona mayonnaise humo ndani au chicken tomadano, sijaona humo ndani. Nimeona kabisa kuna bokoboko na vyakula ambavyo tumevizoea sisi wana Kinondoni na kata zetu zote 20 katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmetengeneza content au maudhui ambayo tukiangalia tunaona haya ndio sisi. Lakini na maudhui yanakuja unaangalia unasema haya yanatuhusu sisi au yanamhusu mtu mwingine, kutazama mazingira kwamba lishe ni kitu ghali hakiwezekaniki. Kwa hiyo wito wangu sasa na maelekezo yangu kwa watendaji wa kata, mabango vitita haya yanakwenda kila mtaa. Tuna mitaa 106 wilaya ya Kinondoni. Ina maana kwamba lile jambo letu la kuweza kufahamu mambo ya lishe tumerahisishiwa kazi. Kwa hiyo tuchukue hii twende tukaitumie. Na kule tunao wataalamu wetu ambao serikali imewapa, hakikisheni mnakwenda kule ninyi sasa na wale wataalamu wenu wapate hii elimu ya mabango kitita. Kwa sababu wataalamu wako pale chini watasoma, mtawapa wenzenu waweze kufahamu, ili wanapotoka kutoa hiyo elimu watoe elimu ambayo inahitajika vizuri zaidi, ambayo imeweza kufanyia upembuzi yakinifu mzuri na wakaweza kufanya kazi. Kwa hiyo bango kitita hili twende tukaitumie ipasavyo. Sasa sipili siku 14 hamjakutana na ninyi. Kama kikao tufanye kikao chetu cha lishe hapa, na nyinyi kwenye kata mkafanya vikao vya lishe. Ndani ya siku 14 mmeshafanya vikao vya lishe, na mtumie au taratibu ambao tumetumia sisi kwenye wilaya hapa yetu katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba tunawashukuru sana WFP kwa bango kitita, imekuja wakati sahihi na wakati mzuri sana. Ya pili, ndugu zangu, kwa wananchi wetu, sisi tumekaa hapa ni kikao cha ndani, lakini tuna kazi ya kutoa elimu. Naomba nichukue nafasi hii pia ya kuwakumbusha wananchi. Tumeambiwa na wataalamu kwamba zile siku 1000 za mwanzo za mama anapoanza kupata ujauzito mpaka baadaye ya siku 1000 ni siku ya muhimu sana kwa mtoto. Ni siku zile ambazo anafaa mtoto aweze kutengeneza maisha yake ya baadaye. Kama hazitaangaliwa kuanzia mwanzo, zitakuwa na athari kubwa sana kwenye maisha ya mtoto ya baadaye. Kama atakuwa labda ni mwanauchumi, atakuwa ni mwanasheria, atakuwa ni daktari, au atakuwa anafanya kazi kwenye magari yetu ya usafiri, au kwa namna nyingine yoyote. Kama ni darasani, mtoto anaelewa mapema au anachelewa kuelewa, au unamwambia leo hii, kesho amesahau, unamkumbusha tena, unamkumbusha tena, anaelewa haraka, anasahau haraka, au anachelewa kuelewa, akaelewa baadaye. Kwa yote hii inategemea zile siku 1000 za mwanzo. Wito wangu kwa wazazi kuzingatia siku 1000 za maisha Kwamba wazazi, baba na mama, wahudhurie kliniki mapema, yani ile umepata ujauzito ukijua hudhuria kliniki ili uweze kuipata hii elimu. Wataalamu wetu wapo, sio kwenda nyumba kwa nyumba kupitia watendaji wa kata, lakini ukifika kwenye vituo vya afya na zahanati watakupa kuelezea siku 1000 maana yake ni nini. Ni siku za muhimu sana. Utashangaa kutana na mtu kwa daladala mkabishana muda mrefu, anasema bwana haelewi huyu. Yaani mwambia tu bana, mimi sogea kidogo hapa. Lakini mnabishana, nafasi ipo, anataka sogea kidogo tu hapa, hataki. Unasema huyu ni mtu namna gani? Kumbe ni siku 1000 hazikuangaliwa mapema.